Odi odi.
Hey, karibu karibu karibu. Nani?
Naongea na Rashidi hapa.
Jamani, asubuhi yote jamani, unalala unawaza tu huku jamani kwa mchungaji.
Ndiyo Pastor Koku.
Hey, karibu ndugu yangu.
Eh. Ngoja uchukue mzigo.
Ah, mzigo gani ndugu yangu tena?
Mzigo ule uchukua mzigo wangu ule wa juzi ndio kwambia kwamba niekee mzigo wangu.
Kale kahela kakodi.
Ndiyo mheshimiwa Pastor Koku.
Baba ndugu yangu jamani, ingia ndani ukae hata kukaa.
Ah, wewe njoo tuongelee hapa nje Pastor.
Ingia ukae tu ndugu yangu, hata hatukae tuandae chai upate.
Njoo tuongelee hapa nje Pastor. Hamna Pastor, na wewe shambani.
Jamani. Sasa ndugu yangu, mimi kwa kweli niseme tu kweli ya kwamba sina chochote unaponiona hapa.
Ndiyo mchungaji.
Nimejaribu kuhangaika huku na kule, hamna, kama unavyoona hivi. Hata jana nimechelewa kurudi, nimelala bila kuoga. Hali ni ngumu. Nimejaribu kuhangaika huku na kule, lakini sijapata chochote. Naomba nisaidie tu mwezi huu nivumilie, hata walau baadaye ukaja ukachukua jioni. Unasemaje?
Haya Pastor.
Uko tayari?
Ndio.
Lakini sasa wewe, kwa nini usimwamini Yesu Kristo?
Sasa kodi na kumwamini Yesu wapi na wapi Pastor?
Sasa swala la kodi na kumwamini Yesu Kristo ni wapi na wapi? Kwa sababu unasikia habari ya Yesu, yani unajua huwezi ukajua Yesu kwa nini amekuleta. Umenielewa?
Ndio.
Huwezi ukajua kwa nini Yesu amekutoa huku amekuleta hapa kwa Pastor Koku. Amekuleta kwa Pastor Koku kwa sababu anajua huko uzima wako, na huenda ikawa amezuia ule muujiza wa ile kodi ichelewe kwa sababu yeye anataka maisha yako. Umenielewa? Yesu anataka maisha yako. Yesu huenda ikawa kufanya muujiza huo kuuchelewesha, ana kusudi na maisha yako. Unaoneje mwamini Yesu? Atakusaidia. Huenda ikawa hata hii kodi hutasumbuka nayo, kwa sababu Mungu atakufungulia milango ya baraka. Utakuwa na hela, utakuwa unatembelea magari mazuri, utajenga majumba ya kisasa, wala hii nyumba hutahangaika nayo, utalipa tu. Utasema mchungaji, uishi tu miaka yote bure kabisa. Umenielewa? Lakini unaoneje mwamini Yesu Kristo?
Ndio mheshimiwa.
Utakupa mahela, utakuja tena na kadambili kama hizo, mambo yatakuwa mazuri, utakuja na nguo kama hizi. Yesu atakutengeneza, nywele kama hizi utanyoa, utakuwa mambo mazuri. Umenielewa?
Ndio.
Je, uko tayari?
Ndio niko tayari.
Uko tayari kumwamini Yesu? Piga magoti. Yesu afanye muujiza. Oh, sema Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi niko tayari leo kuacha dhambi, kukufuata wewe.
Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi niko tayari leo kuacha dhambi kufuata wewe.
Ewe Yesu Kristo, futa jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ewe Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa kitabu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo